Tanzania, serikali ya Afrika, ndugu zangu wa Tanzania wote simameni, sababu leo anamfanyia mtoto wa mwenzio hivi, kesho atamfanyia wa kwako. Huyu mama ni mtu mbaya sana, kama mwenye kwenda leba, kama hana watoto, kama hajui uchungu wa kuzaa ni nini, anamdhalilisha mtoto wa kike mdogo kisa mume. Una akili kweli? Ina make sense? Kumbe mume wako angelala hata na mtoto wako, ungemwaibisha mtoto wako uliyezaa. Dada, waende wakakucheki akili yako, hata huko polisi, labda ili bahati mbaya tu kuingizwa kwenye upolisi, lakini hujui sheria ya upolisi. Kwa nini umefanya kitu kama hicho? Wewe ni mwanamke, unajua uchungu wa mtoto. Huyu mama wa huyu mtoto namuweka sehemu gani na babake? Nimeona babake anaumwa, yuko kitandani, mama mwenyewe anasema ana high blood. Kwa nini unataka kuua watu? Kwa sababu kisa tu mme wako kamwingilia yule mtoto wa kike. Dada yangu, nenda ukajichunguze vizuri akili yako. Maybe you have something wrong. I'm telling you. Huyu tu nakupa ni ukweli na lingine jamii lisikilieko. Kwa kweli hivi vitu umefanya we mwanamama kwenye media, kumlawitisha mtoto na wanaume watano, kumfanyia kitendo kichafu kama hichi, na we hutokufa bila haja kufikia. Kama ya kukufikia wewe, unaharibu watoto wako, sababu yanaweza akawafikia watoto wako. Na ndiye maana wazazi lazima muwe na tabia nzuri, sababu mjengee watoto mazingira mazuri. Wewe baba kwenye huko unamruhusu mke wako afanye kitu kama hicho, na wewe ndio umemchezea mtoto, mtoto mwenye hamko sawa umri, ulikosa mkubwa mwenzio. Tizama vitu mke wako anamfanyia yule mtoto. Malipo ni hapa akhera hesabu. Lazima Tanzania ichukue hatua. Ndugu zangu, msi mnaacha angine makubwa yanawapita. Msi mnaacha mambo yanapita. Watanzania, simameni kama kina mama, ili neno hiki kitu mama alifanya kichukuliwe hatua. Ndugu zangu, amemwaibisha mtoto wa kike, mtoto mwenye angali mdogo, anamharibia future ya kesho. I'm telling you.